Knockout na tayari Boisela iko juu. Nataka utuambie kwamba wakati anapigana ulikuwa unasema bado Hassan Ndonga, na umetuambia kwamba Hassan Ndonga ni mtu mnayemsupport hapa. Nyinyi mna battle na Naccoz au?
Hakuna kiongozi. Mimi nilikuwepo jimu yangu ya Naccoz, nimeondoka mimi ndo nilikuwa kapteni, nimeondoka kwa matukio yao tu. Mimi Naccoz ndo nimepigana, ndo nilikuwa kapteni jimu nzima.
Matukio gani ambayo ulikutana nayo?
Mechi zikitokea wanagawa watu wengine, afu sisi tunapigana na kopo mabondia wa mazoezi tu. Mechi zinatokea, mechi wanagawa watu wengine, ndio maana nikaamua kuondoka. Sasa hivi nipo kwa kocha wangu Chala, nipo Datoni, nashukuru Mungu naishi. Ndio maana leo nipo na mdogo wangu Bonisela, nimempa support na bado mdogo wangu Hassan Ndonga naombea naye ashinde. Hii Naccoz walifanya kama hao ndo wana ngumi mjini. Ngumi hamna mtu alozaliwa na ngumi. Ngumi ni mazoezi. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana unaambiwa kuwa mpinzani sio dhambi. Kwa hiyo mimi mpinzani sasa hivi wa Naccoz.
Ndio.
Niko na mwanangu Bonisela, niko na mdogo wangu Hassan Ndonga.
Na unahisi kwa upande wako leo Naccoz Gym anakwenda kuangamia?
Na kwa mimi naombea waangamie. Sina uzuri nao.
Pengo umetaja kifii.
Kisiri kuwa mpinzani sio dhambi.
Sio sina, sina.
Kuwa mpinzani sio dhambi.
Au si?
Pengo wanasema Naccoz Gym. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema hivyo. Bondia Mfaume Mfaume ndio bondia anayependelewa zaidi. Kwako wewe ambaye ulishakuwa captain wa Naccoz, hili lina ukweli kiasi gani?
Ndio maana lina ukweli kabisa, huyo mtoto anafagiliwa sana afu maajabu ana. Jim mwenyewe mimi kanikuta, Jim ndio kupo kapteni wa Naccoz Gym blaza. Mimi nimepigania ngumi, afu mimi sio mtu mzima, mimi mtu mdogo sana mpaka sasa hivi mimi na miaka 27. Sema watu wanaita mimi mkongo katika ngumi sababu ngumi nimeanza muda. Ngumi nimeanza tangia 2001 nasoma darasa la kwanza. Mimi napigana, nimeanza kupigana amacha blaza mpaka nakuja professional. Kwa hiyo mimi sio mkongwe katika ngumi mpaka sasa hivi na miaka 27. Utataje mimi mkongwe? Mimi mwenyewe huyo mfalme nakwambia namtaka ni hata leo kesho, hana maajabu kwangu.
Kwa promoter akijitokeza kuandaa pambano lenu wewe fresh.
Hata kesho mimi niko lazi, niko Buruma hapa hapa.
Iddi Pialali alifanya interview akasema
Umeona, sibi kwa ng'ombe, umeona huyo mfaume Iddi Pialali wote wanaogopana. Mimi ndo bondia mpiganaji. Mimi namtaka mfaume, namtaka Iddi Pialali, yote mimi nawataka.
wote unawahitaji kwenye ringi yako.
Wote nawahitaji, hata kesho tupigane. Mimi bondia ngumi ndo maisha yangu, ndo kazi yangu kupigana. Siogopi kupigwa, siogopi kushinda. Hasa wote wanakaa wanahofia mashabiki. Mimi siogopi mashabiki, mimi ngumi ndo maisha yangu kiongozi. Kila siku nawaambia. Sema hatujapata watu tu wa kutugea support. Sema sisi ngumi tunaupenda sana na mwanangu Bonisela. Hatujapata watu kutugea support, ndio maana tunapigana mpaka leo tunaishi.
Iddi Pialali nikimalizia alisema Naccoz wamebakia jina, sasa hivi hakuna kitu.
Sasa
Ili wewe unalithibitisha kwa namna gani?
anachongea Iddi Pialali kweli na kozi hakuna, yani yamebakia tu masaa, hakuna jina. Kwa anavyosema kweli Iddi Pialali siwezi kumpinga. Sawa anavyosema kweli, wale watu wa kiki hakuna bondia na kozi. Si watu wa kozi hakuna bondia, si ndio tukupo mabondia pale jimu.
Watoto? Rudia tena kwanza, kuna kauli umeitumia hapa, Naccoz watoto?
Hakuna bondia, si ndio mabondia. Mimi blaza, mimi nakaa Manzese. Mimi nimejifunza ngumi na kozi. Sema na kozi mimi sijajifunza ngumi hivi. Kuna bondia, kuna kocha mmoja anaitwa Ajingoso, mimi nimeweza kupiga na macha blaza. Nipiga na macha mpaka nilikuwepo timu ya taifa.
Kituo kinachofuata kwa Pengo.
Namtaka huyo mfaume Iddi Pialali, yote mimi nawataka. Kituo kwangu ninachofuata Iddi Pialali, mfaume, Said Mkola alionipiga Morogoro, mtu wote anakuja kwangu mimi namtaka.
Kote wewe fresh tunaruka naye.
Niko fresh, mimi bondia wote niko safi. Na mimi ngumi ndo maisha yangu.
Asante sana. Asante sana.
Safi sana.
Oh, fresh.